Vipi, kuna nini hapa ndani?
Ni bahati mbaya tu mume wangu maji yamemwagika hapo ndio maana ameteleza.
Aa baba.
Ah, mimi na wewe. Alafu wewe, watu wazima wanapoongea naomba ukae kimya. Nitakuja nikunase makofi sasa hivi ndani. Ndani.
Nyuma ya pazia ni nani hata niseme? Nyuma ya pazia ni nani atanisaidia?
Changamsha.
Mama unge
Kwani vipi? Nini kimetokea hapa?
Mume wangu, ni maji tu bahati mbaya ameteleza. Ndio maana ameanguka.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mara ngapi nishasema jamani? Sakafu hii inapodondoka maji inatakiwa ifutwe. Sasa umeacha mpaka tu ameteleza. Ina maana kwamba mwanamke mzima uelewe kwamba maji yanateleza.
Haitojirudia tena mume wangu, ni bahati mbaya tu.
Sawa, lakini bahati mbaya usiachie mambo yako. Bahati mbaya haijui kulinda, bahati mbaya inajua kuharibu. Tumia shughuli zako kwa bahati nzuri. Naomba uwe makini. Sasa ndio hili hapa eh.
Haitojirudia tena mume wangu, naomba kwambia nisamehe.
Haitajirudia, lakini ilishatokea. Sawa, haitajirudia na hii iliyotokea sasa tufanyeje? Mkao, nakuomba uwe makini sana. Nakuomba uwe makini sana. Narudia, wewe ni mwanamke, mambo ya ndani najua. Ila nenda kamtafutie vidonge vya maumivu alafu tuangalie kwamba hali inakwendaje. Lakini narudia tena, umakini.
Sawa, haina shida mume wangu, nitafanya hivyo. Haitojirudia tena mume wangu.
Kingu, pole mwanangu.
Wewe ole wako nikuone umemwambia baba yako chochote. Yaani jaribu kufungua mdomo wako umwambie baba yako chochote. Yaani nitakuua na babako hataona hata maiti yako. Mpuzi mmoja. Yaani sikupendi wewe mtoto wewe.
Nalia, nalia, kisa sina mama, baba halitambui hili nalopitia. Nafuta chozi la kulia, kushoto lanibubujika. Nyuma ya pazia ni nani hatayaona? Nyuma ya pazia ni nani hata niseme? Nyuma ya pazia ni nani atanisaidia?
Eh, sawa. Ah, hapana, nimeshatoka niko nyumbani sasa hivi. Ah, haina shida. Kinachotakiwa muangalie kwamba mzigo wa kutoka umetoka na kuingia umeingia. Sawa. Kwenye saa 4 hivi. Sawa. Mke wangu, kusema ukweli, kitendo ulichokikuta pale kwa kweli mimi sijaridhika. Sijaridhika kabisa. Na mimi nilishakwambia kabisa kwamba Kingu ni mwanangu wa pekee, na kwa upande mwingine naweza nikasema kwamba ni roho yangu ya pili. Zaidi ya hapo, wewe mwenyewe kama wewe, kulingana na nilivyokuambia, unaelewa na unakumbuka kabisa kwamba Kingu mama yake ni marehemu, alishafariki siku nyingi. Na hali hiyo ilinipelekea kwa namna moja ama nyingine nikala kiapo rohoni mwangu kwamba sitaoa mke mwingine kwa kuhofia kwamba huenda mtoto wangu akateseka, Au akikuwa akapata dhambi kwa kuongea maneno kwamba kateswa, kwa sababu ndivyo ilivyozoeleka kwamba mama wa kambo anawatesa watoto. Au na huyo mke na yeye akapata dhambi hiyo ya kumtesa mtoto kwa mtoto wa kambo. Kwa maana kwamba nimevunja kiapo changu baada ya kukuta kwamba nimekuwa mtu wa safari, wanangu wanateseka, hawana usalama mzuri, au wakati mwingine kusafiri nao kunakuwa hakuna amani. Nikaamua kwamba kile kiapo nikivunja nikuue wewe. Na makubaliano yetu ya awali kwamba utawatunza wanangu, nashukuru ulienda nayo. Isipokuwa kuna kitu nimekiona katika siku hizi, kumekuwa na badiliko fulani tangu mwanao alivyokuwa.
Mume wangu, yaani amekuwa mwanangu tena na sio mwanetu sote.
Ni mtoto wetu ndio, lakini wanawake kama wanawake, mnajua sana kuwatenga watoto wenzenu. Hata kuku anaweza akakidonoa kijihindi ambacho mtoto wa mwenzie alikuwa nacho mdomoni, alafu akapasulia wakwake wakala. Kwa maana kwamba mnakatabia kuwatenga watoto wenzenu. Mnakuwa wema sana wakati hamna watoto, lakini mkishawapata kiburi kinazidi. Ndio yale yale, wakipata maradhi ya kichwa watoto hao wawili, wakwako na mwenzio. Wakwako utamwita jina zuri sana, mlemavu wa akili, lakini wa mwenzio utamwita chizi. Nasema hivi kwa sababu, kwa nini janga la kuanguka mtoto pale litokee kwa mtoto wangu tu, lisitokee kwa kwako? Narudia tena, kwa mtoto wako. Na swala la kuanguka mtoto yule ni kufuatana na maji ambayo yamemwagika, na wewe kwa utu uzima ulionao na elimu ulionayo, na hakika unaelewa kabisa kwamba maji sakafuni huwa yanatelezesha. Kwa nini kuyafuta? Umeacha kwa sababu unataka anaanguka iwe wa kwangu.
Mume wangu, mi kama nilivyokuambia awali, ni bahati mbaya, sikufanya makusudi wala haikuwa makusudi. Mi naomba unielewe mume wangu, na sidhani kama hili swala linaweza likajirudia tena. Nakuomba sana Baba Kingu, naomba unisamehe.
Mara nyingi sana tunapenda sana kutenda makosa kwa kutegemea kwamba tukiulizwa tutasema samahani. Ni sawa, nikusamehe, nisikusamehe, ishatokea. Kwa maana kwamba hata nikikuhukumu sasa hivi, hukumu yangu haitatosha kuondoa maumivu aliyopata mtoto yule. Kwa hiyo utaendelea tu, leo umesamehewa, kesho unatenda tena, kwa sababu hata akiumia nitasema samahani, si ndio? Mimi nisingependa tufike huko. Mke wangu naomba sana, nisingependa tufike huko. Ila hebu tuachane na hayo. Vipi dawa za maumivu ulizokuambia umpe ushampa?
Ndiyo, tayari nishampatia na ameshameza. Kwa hiyo tu hapa namsikilizia jinsi atakavyoendelea. Hata hivyo mume wangu, chakula tayari, nilikuwa naomba tuende tukale.
Sawa. Tangulia, nakuja.
Sawa mume wangu.
Nyuma ya pazia ni nani ataniseme? Nyuma ya pazia ni nani atanisaidia? Mama, ungekuwepo yote yasingenikuta, yote haya tabu nazizipata.
Kwanza na kaka, naomba usichukie mimi kwa sababu mama amekupiga.
Hapana mdogo wangu, mimi hata siku moja siwezi nikakuchukia wewe. Halafu hebu tambua kwamba wewe hauna kosa lolote lile, sijui umenielewa mdogo wangu. Halafu mdogo wangu, najua wewe unakuwa na kadri unavyozidi kukua, najua ni lazima tu utaishi na mama. Kwa hiyo mdogo wangu, nakuomba usije ukamchukia mama hata siku moja, hata kama ikiwa amekuadhibu vipi, nakuomba usije ukamchukia. Sawa?
Lakini kaka, kwani tusimwambie baba ukweli kama mama anakupiga?
Hapana mdogo wangu, hebu nakuomba hiki kitu usije ukakiropoka kwa baba hata mara moja, maana Baba akishakisikia hiki kitu ni lazima akamwambie mama. Na mama akishaambiwa hiki kitu ni lazima atatuadhibu sisi, kwa sababu sisi ndio tunaishinda naye hapa. Umenielewa mdogo wangu?
Kama chakula tatu tukale.
Sawa mdogo wangu. Basi tangulia, mimi nakuja. Hivi nimemkosea wapi mama? Au mimi ninakosa gani? Sasa najikuta napigwa bila makosa yoyote. Mimi nikuje duniani ili nije nipigwe? Ila yote kwa yote, Mwenyezi Mungu atalipa haya. Najua mimi naonewa kwa sababu sina mama. Ila sawa, Mwenyezi Mungu atalipa tu.
Nyuma ya pazia ni nani hata niseme? Nyuma ya pazia ni nani atanisaidia? Mama ungekuwepo, yote yasingenikuta, yote haya tabu nazizipata.
Ukiona unathaminiwa ujue kuna mtu wa kukukingia kifua, ila wale ambao hatuna sauti tunajuta kuja duniani. Mateso nayopitia ni bora.
Mama Bailo. Samahani. Naomba niletee chakula kule chumbani, maana kuna kazi fulani ambazo nazifanya. Alafu pia leo sijisikii kula huko sebuleni.
Sawa, haina shida mume wangu.
Uko wapi mama, mama, mama?
Alafu kwa nini watoto wanakula ugali na samaki wakavu? Ina maana hawana mchuzi. Ina maana kwamba mchuzi ndio hakuna au wewe ndio kutengeneza mchuzi?
Mume wangu, Kingu ndo kataka iwe hivyo. Kwa hiyo nikaona haina haja, bora tu niwape wote.
Mke wangu, yaani umeongea mauongo yote umemaliza, mpaka leo umeamua kuniibukia na hili. Kingu ni mwanangu, namjua zaidi kuliko wewe. Hata siku moja hajawahi kunyanyua mdomo wake na kulitamka hilo. Hiyo tabia leo hii anaitoa wapi? Tabia ya kutamka namna hiyo anaitoa wapi?
Mume wangu, usiishi kwenye maisha kukariri. Sawa? Huyu sasa hivi kashakuwa mtu mzima. Kwa hiyo ana maamuzi yake binafsi. Sijui unanielewa mume wangu. Na siku zote katika ukuaji wa mtoto waga kuna mabadiliko. Mtoto anavyozidi kukua ndivyo unavyozidi kujua tabia zake. Unajua hiki anapenda, hiki hapendi. Kwa hiyo leo usishangae Kingu kuwa hivyo mume wangu.
Hivi kweli eh? Basi sawa. Labda mimi ndiye elimu ya biology sijui, kwa hiyo sijui kwamba tabia za viumbe na ukuaji wake zikoje, labda ndio maana. Ila sawa.
Ni dunia imenitenga, walimwengu bado najiuliza. Naombeni munipumzishe
Wewe mpumbavu we. Unajua bei ya maji? Unajua bei ya maji nakuuliza? Mtoto unijui.
nalia, nalia.
Unajua bei ya maji? Eh? Unajua bei ya maji? Pumbavu nini wewe? Unajua bei ya maji? Ah, maji ni ya dukani, sio ya visima. Pumbavu. Nenda nje katafute maji ya bomba. Nitakuja nikunase.
Mmoja hiyo. Yaani watoto wengine bwana kupeana nuksi tu mizambi tu.
Nyuma ya pazia ni nani atayaona? Nyuma ya pazia ni nani ataniseme? Nyuma ya pazia ni nani atanisaidia? Mama, ungekuwepo yote yasingenikuta, yote haya tabu nazizipata. Nalia, nalia, kisa sina mama, baba halitambui hili nalopitia. Nafuta chozi la kulia, kushoto lanibubujika.
Hivi ni kwa nini umeniacha mimi mwanao? Eti mama yangu, si bora tu tungeondoka wote mama yangu, kuliko kupitia mateso kama haya. Si bora kufa tu, si bora nife tu. Mama, nakulaumu wewe, ni kwa nini uniache mimi? Yaani ndio umenzani je nyanyasiki kiasi hiki? Yaani ni bora hata kufa kuliko kupitia mateso kama haya. Afu mwisho wa siku tena unakuja kufa. Yaani japokuwa utakufa, lakini uelewe unapoelekea kupitia mateso kama haya. Ni mateso gani haya mimi nayapitia mama yangu? Eti mama, kwa nini uliniacha mama? Mama! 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 Hivi mama, kwa nini uliniacha sehemu ambayo sio sahihi kwangu na ni sehemu mbaya sana kwangu? Mama, si bora nife tu, bora nife. Mama, upo wapi mamangu? Yaani bora tu nife. Mama! Yaani mama umeniacha sehemu ambayo sio salama kabisa kwangu. Mama! Mama! Mama, nakutaka mama.
Kaka yako yuko wapi? Maana nilikuwa nataka kumtuma dukani.
Kaka alikuwa anataka kunywa maji.
Wewe, jibu ulichoambiwa. Umeulizwa kakako yuko wapi? Masuala ya maji yametokea wapi?
Huyu mwanamke. Hivi nikuulize swali moja. Kwa nini muda wote ninapotaka kuongea na wanangu, wewe ndio unakuwa wa kwanza kujibu, sawa eh? Yaani kila nikiuliza jibu linatoka kwako. Ina maana kwamba mdomo wako ndio umekuwa spika ya kutoa maneno yao, si ndio? Eh? Muda ule ameumia yule, na kuja kumuuliza hajajibu, ushajibu. Sasa hivi namuuliza kuhusu kaka yake, unajibu wewe. Au tuseme labda wao ni mabubu hawajui kuongea mpaka waongelee, au kwamba mdomo wako labda ndio unajua kuongea sana, au maana yake nini?
Sasa kosa langu mimi hapo liko wapi jamani? Maana mimi lengo langu ni kuambia kwamba nimemwagiza dukani. Maana unaona huyu hapa anakucheleweshea tu. Haya, nimekosea wapi mume wangu?
Na muda ule aliumia, kuna nani ambaye alikuwa anamtuma? Sasa sikiza. Na huyo alikuwa anataka kumtuma dukani, sitaki, naenda mwenyewe kwa sababu unaona mtanichelewesha.
Alafu Bayo, ole wako nikuone umefungua mdomo wako muombe babako chochote. Ama siku ukajaribu kumwambia chochote, nitakuja nipasue iko kichwa na sitojali kama nimekuzaa ama sijakuzaa.
Mama, unachokifanya sio kitu kizuri. Ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Hivi nadhani ni vizuri kumtesa kaka? Mama akikuwa na kuchukia, najuta kuwa na mama kama wewe mwenye roho mbaya.
Unasemaje wewe? Unapoongea na mimi naomba uongee kwa adabu. Na hauwezi kubadilisha chochote. Mimi ndio nimeshakuwa mama yako. Siku nyingine nikuone ama nikusikie.
Ukiona unathaminiwa ujue kuna mtu wa
Kama utakoroma tungemkoromea baba.
ila wale ambao hatuna sauti tunajuta kuja duniani. Mateso nayopitia ni mateso nayopitia ni bora nisingekuwepo duniani.
Nimemkosea wapi Mungu? Basi kama kuna sehemu nimemkosea, aniletea hata kwa njia ya ndoto tu, ili nijue namuomba vipi msamaha. Hebu angalia sehemu ambapo ninapoishi. Hivi ni kweli nakosa hata maji na kuja kunywa maji machafu kama haya? Hivi nimemkosea wapi mama? Mbona mwanzo hakuwa hivi? Mwanzoni mwanzo tulikuwa tunaishi vizuri tu, tulikuwa tunaishi bila tabu. Haya mateso yote nimeumbiwa mimi, lakini sio kwamba eti naomba na Mungu apitie mateso kama haya. Hapana, ila naombea wale ambao wana mama zao, wamuombe sana, wamuombe sana Mwenyezi Mungu, waombea wale wenye mama zao, wamuombe sana Mungu mama zao wasije wakafa wakaja wakapitia tabu kama zangu. Kwa kweli mimi napitia tabu sana, sijajua hata nimemkosea wapi mama yangu, lakini mbona amebadilika ghafla? Mwanzoni hakuwa hivi kabisa. Tulikuwa tunaishi vizuri tu, tulikuwa tunaishi kwa amani. Au kosa labda ni kupata mdogo wangu, labda ndio imekuwa kosa, au kosa ni nini? Labda mimi sijaelewa. Ila yote kwa yote, pamoja na mateso haya, kunyanyasa kote huku, lakini hata siku moja sitakuja kumchukia mama yangu. Nampenda sana mama yangu, Pamoja na hayo yote ambayo ananifanyia, lakini laiti dunia ingekuwa inaweza kurudi nyuma, ningeomba angalau dakika mbili tu, dakika mbili ili niweze kukaa na mama yangu, niweze kujua furaha ipoje, niweze kujua wenzangu wanapitia raha kiasi gani. Basi Mwenyezi Mungu nakuomba, najua wewe ndio unayegawa furaha na wewe ndio unayegawa huzuni. Basi nakuomba upitishe furaha kwangu hata kwa bahati mbaya tu, yaani angalau hata kwa siku tatu tu. Mwenyezi Mungu nionee huruma mimi. Mwenyezi Mungu, kama nimekukosea na hii ndo adhabu, basi kuomba iwe imeshatosha. Na kama nimekukosea kwenye kuabudu, basi nijuze ili nikuabudu mpaka pale utakaposema basi. Sasa kuna muda unazidi kwenda, ngoja tu niende nyumbani. Ama kweli na siku zote hasira ni hasara tu. Hebu ona sasa hivi ndo nimefanya nini? Ila hapa inabidi nifue kwanza, nisubiri mpaka hadi nguo zitakapokauka ndo niondoke. Maana nikisema ndo niende hivi, si ndo ataniua kabisa. Hamna tena cha ziada, inabidi tu nifanye hivi, nisubiri mpaka hadi nguo zitakapokauka ndo niende nyumbani. Japokuwa najua tena nitakabiliwa na kosa la kuchelewa, ila ngoja tu nifanye hivi, sina budi tena.
Mateso nayopitia ni bora nisingekuwepo duniani. Thamani yangu iko wapi? Naona sisaminiki. Mama, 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 uko wapi? Mama, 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 mwanao nateseka. Mama, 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 dunia inanitenga.
Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba umjalie kakaangu aweze kupata mtetezi kwa mateso anayoyapitia. Unasema yatima asinyanyaswe. Mbona kakaangu anateswa hivyo? Kwa nini mateso magumu kama haya hayapitii kakaangu? Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba umuone kakaangu, kama wewe ndio kimbilio la watu wote, basi nakuomba umuone na kakaangu. Kama mateso anayoyapitia ni haya, nisije kapitia mateso magumu kama haya. Ee Mwenyezi Mungu, naomba kakaangu arudi salama.
Mateso nayopitia ni bora nisingekuwepo duniani. Thamani yangu iko wapi? Naona sisaminiki. Mama, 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 uko wapi? Mama, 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 mwanao nateseka. Mama, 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 dunia inanitenga. Mama, mama, mama.
Ehe, unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Mama, ulivyoniambia nikachukua maji pale nje, nikananili maji hayatoki, kwa naenda kutafuta maji mama.
Kwa hiyo umeenda kuomba omba huko nje, si ndio? Umeenda kuomba omba na kuuliza?
Hapana mama.
Sasa kama hapana maji umeyatolea wapi? Eh? Maji umetoa wapi? Afu unajua
Wewe
Nyuma ya pazia ni nani hatayaona? Nyuma ya pazia